Masuala yatakavyokuwa yanaendelea kuchipuka. Kwingineko, serikali imepata pigo jingine baada ya Mahakama Kuu kuiharamisha bima mpya ya kitaifa ya afya ya jamii SHIF. Wakitoa uamuzi huo Ijumaa, jopo la majaji watatu Alfred Mabeya, Robert Limo na Frida Mugambi wamesema kuwa hakukuwa na ushirikishwaji wa umma ipasavyo. Serikali imekuwa kwenye harakati za mpito wa kubadilisha bima ya afya kutoka ile ya NHIF hadi SHIF maarufu SHIF. Mwanaharakati Joseph Aura kupitia wakili wake Harrison Kinyanjui alielezea mahakama kuwa bima hiyo mpya ya lazima ili kupata huduma za afya za serikali inakiuka haki za Wakenya.
We have considered the application for stay of the suspension of the impugned act. We have also considered the submissions in opposition by the petitioner. We appreciate the concerns raised by the respondents with the order for suspension. We have also appreciated that the suspension may create a lacuna on matters health in this country, even as parties seek to comply with our judgment. It is for that reason that we are inclined to allow a temporary stay of the suspension for 45 days as requested. However, we hasten to add that the stay granted shall not affect the suspension of sections 26(5) and 27(4) of SHIA in light of our finding on the unconstitutionality. It is so ordered.